Haleluya, utukufu kwa Bwana, apewe Bwana sifa. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji, kuwa nabii, kuwa mwinjilisti, kuwa mtume? Je, mwanamke anaruhusiwa hata okay, tuachane kwenye roho, tuje kwenye masuala ya kimwili. Je, huyu mwanamke anaruhusiwa hata kuwa kiongozi, kuwa mbunge, kuwa diwani? Hebu twende tutoke duniani, tujikite sasa mahali hapa kwenye habari ya kiroho. Unapozungumza habari ya kiroho, maana yake unamaanisha elimu iliyotoka juu, elimu ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema kwamba mimi si wa ulimwengu huu, mimi si wa dunia hii. Hebu tuone sasa elimu iliyotoka juu kwa Baba yetu mbinguni. Mwanamke anaruhusiwa kuhubiri, kuwa mtumishi wa Mungu? Jambo la kwanza ambalo unapaswa ulielewe, mwanamke ni mtu wa aina gani? Mwanamke yukoje? Mwanamke ni nani? Jambo la kwanza, mwanamke ni mtu aliyezaliwa na Mungu kwa mara ya pili kwa njia ya neno. Kama mwanaume anazaliwa mara ya pili, kadhalika na mwanamke na yeye anazaliwa mara ya pili. Ukisoma Biblia Yohana 1 ukianzia 11 mpaka 13 inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake. Mahali hapo angalia, hakuna jinsia ya kiume wala jinsia ya kike. Hajatajwa mwanaume kwenye kuzaliwa mahali hapo, wala hajatajwa mwanamke. Biblia inasema wote waliompokea, wote wakina nani? Akiwepo na mwanamke, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbe na mwanamke na yeye anaweza kufanyika kuwa mtoto akazaliwa. Kuna mtu anajiuliza hapa, mtumishi, Mungu anazaa? Ndiyo jibu, Mungu anazaa. Kwa nini roho? Biblia inasema Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 3 ukisoma mpaka mstari wa 6, Nikodemo anasema ya kwamba je, mtu mzima anaweza akazaliwa mara ya pili? Anaweza akaingia tumboni mwa mama yake? Yesu akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kumbe roho inazaa roho. Kwenye kule Wakorinto wa pili, Wakorinto ile nani, anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, aliyeunganishwa na Bwana ni roho moja naye. Umeona mahali hapo sasa? Kumbe mwanamke na yeye anaweza sasa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ile Petro sura ya kwanza na mstari wa 23, Biblia inasema kwamba ukisoma mahali hapo, nataka nikuonyeshe mwanamke ni nani. Tunamwangalia mwanamke ni mtu wa aina gani, ni nani? Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mmezaliwa mara ya pili. Kumbe kama wewe mwanaume ulizaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno, na unakiri ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, kadhalika na mwanamke na yeye ni mtoto wa Mungu, na yeye amezaliwa na Mungu, na yeye amezaliwa na Roho wa Mungu, na yeye amezaliwa na mbegu ya Mungu. Na kuonyesha uweze kuona mwanamke ni nani. Tofauti kati ya mwanamke na mwanaume ni ipi? Tofauti yao ni jinsia tu, huyu ana me na huyu ana ke, lakini wote sasa ni watoto wa Mungu, wote wamezaliwa na Mungu. Na kuonyesha, je, mwanamke anaruhusiwa kuhubiri? Amen. Jambo la kwanza tunamwangalia mwanamke, je, ni nani? Halafu baadaye tutakwenda kuona sasa, je, anaruhusiwa kuhubiri? Mungu akubariki. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke ni mtoto wa Mungu na yeye ni mtoto wa Mungu. Ukisoma Biblia Yohana ile sura ya 20, Biblia inasema hivi, Yohana sura ya 20, neno la Mungu linasema ukianzia mstari wa 16, 17, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Rabuni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Unaona mahali hapo, huyo ni Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba ambaye na nyinyi ni baba yenu, kwa Mungu wangu na nyinyi ni Mungu wenu. Maana yake mwanamke na yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa ndio maana Yesu mwenyewe anathibitisha hilo, anasema nakwenda kwa Baba yangu na nyinyi ni baba yenu, kwa Mungu wangu na nyinyi ni Mungu wenu. Nataka nikuonyeshe mwanamke ni nani, na je, anaruhusiwa kuhubiri, kuwa mchungaji? Anaruhusiwa kuombea? Anaruhusiwa kusimama kwenye mimbari? Anaruhusiwa kusimama mbele ya wanaume? Tutaweza kuelewa. Hatua ya kwanza, nataka tumuone huyu mwanamke. Tumuona na yeye ni mtoto wa Mungu kabisa. Twende tuangalie jambo lingine, sehemu yetu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza.